Imebainika kuwa pamoja na kuwepo na sababu nyingine zinazochangia utekelezaji wa bajeti kuwa mgumu, mwitikio mdogo wa Watanzania katika kulipa kodi unatajwa kuwa chanzo kikubwa. Hayo yameelezwa katika mjadala wa uchambuzi wa bajeti unaoratibiwa chini ya mtandao wa jinsia wa TGNP.
La budget disbursement, kwamba bajeti inayopangwa na ile ambayo inayotolewa inakuwa kidogo. Hilo ni tatizo la muda mrefu, lakini hili tatizo litakuwa ngumu sana kulitatua kama hatutashughulika na vyanzo vya mapato, kwa sababu vyanzo vya mapato vinaonekana ni vidogo kuliko na bajeti tunayopanga. Lakini pia ukiangalia swala la kodi ni swala la msingi sana ambalo tunatakiwa tulifikirie. Tanzania katika ripoti mbalimbali zinasema kwamba watu ambao wana ni potential kwa ajili ya kulipa kodi ni kama milioni 23, lakini wanaolipa kodi ni watu milioni 2 tu, yaani utashangaa. Na ukiangalia watu walioko kwenye sekta ambayo sio rasmi ndio ambao huwa hawalipi kodi. Wanaolipwa kodi ni walio kwenye sekta rasmi ambao pia sio wengi. Ukiangalia sekta isiyo rasmi, wanawake ndio wako wengi kule, vijana ndio wako wengi, na hata ukiangalia kwenye population vijana wako wengi na wanawake wako wengi. Kwa hiyo ni muhimu kutengeneza hii mifumo ya kodi na wananchi kuona kama kodi ni kitu kizuri na walipe kodi, sio isionekane kama kodi kama adhabu. Inaonekana saa nyingine wananchi hawaoni maendeleo, ndio maana wanakata tamaa. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba elimu ya kodi izingatiwe sana kuanzia shuleni, ili watu waone kwamba kodi ni kitu kizuri kwa ajili ya maendeleo. Lakini vile vile huu mfumo mpya ambao umezinduliwa wa kulipa kodi kwa njia ya kielektroniki labda utasaidia pia kufanya watu walipe kodi. Hilo ni jambo.